Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, it's another beautiful day. Mi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea, au sio? So this is e-trending, story zote kali ambazo zinakuwa zina trend unazipata hapa kupitia YouTube channel yetu, lakini pia vile vile Instagram. So kuna story kuhusiana na Roma ambaye sasa hivi anatamba na ngoma ambayo amefanya na Stamina, kwa pamoja wanaunda kundi la Rostam ambayo inaitwa Kijiwe Nongwa. Ni ngoma fulani hivi ambayo ilizua maneno mengi siku ambayo imetoka, lakini pia kadri watu wanavyozidi kuisikiliza walikuwa na maneno mengi sana, walikuwa na maulizo mengi sana, wamejiuliza sana kwamba ile ngoma inamhusu nani, kwa sababu mle ndani design kama wametaja watu tofauti tofauti, na mtu wa kwanza ambaye alihisi ametajwa alikuwa ni Shilole, mpaka akaamua kuwajibu kwa kutumia video clip ambayo alishuti akiwa kwenye gari akiwa sema kwamba design kama Rostam wamezingua na vitu kama hivyo, lakini pia akaenda mbali kwa kutoa ngoma ambayo inawaponda Rostam, yani Roma pamoja na Stamina. Tumeshawazoea Roma na Stamina, ngoma zao zinakuwa ni ngoma fulani hivi kama za vijembe vijembe hivi, kwa sababu zamani Roma alikuwa anafanya hip hop fulani hivi, hip hop fulani hivi kali sana ambayo watu walikuwa wanaikubali, lakini this time around aka switch, amekuwa ni mtu fulani hivi, ngoma zake zinakuwa kama za vijembe na vitu kama hivyo. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Roma ameamua kuswitch kwenye upande huu, lakini hiyo sio kesi, sio deni. Kuna story kuhusiana na yeye pamoja na mke wake. Tulipiga nao interview Roma pamoja na Stamina ambao wote wameoa, na kuna tetesi zilikuwa zinasikika kwamba wameachana na wake zao. Kwa hiyo katika interview ambayo tulifanya nao tuliweza kuwauliza na wote walikana hivyo vitu, lakini pia Stamina akasema yeye hawezi kuzungumzia iko kitu. Kwa upande wa Roma, yeye alisema kwamba hajawahi kuachana na mke wake. So kupitia Instagram page yake pale ya Roma_Zimbabwe, jana aliweza kuposti picha tofauti tofauti. Picha ambayo aliposti alikuwa na mke wake kipindi hicho zamani sana. Unajua Roma na mke wake ni watu wamekuwa katika mahusiano kwa kipindi kirefu sana kabla hata hawajaoana na hata hawajapata mtoto. So wamekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu, ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wanajuana kiundani zaidi. So aliposti picha toka wako wapenzi, picha ya zamani kabisa, Roma akiwa mwembamba hivi, lakini pia akaposti picha ambazo za harusi na vitu kama hivyo, na akaandika caption ambayo inasomeka hivi: tarehe na siku kama ya leo, tarehe 3 Oktoba, miaka 4 iliyopita nilifunga ndoa takatifu na pisi fulani inaitwa Nancy. Mungu ametubariki vitu vingi sana, lakini vikubwa alivyotubariki ni hivi hapa vitano. Akaviorodhesha pale. Cha kwanza ni tuko hai hadi leo. Cha pili, hatujaachana wala hatukuwahi kuachana. Kwa hiyo design kama Roma ameweza kuwajibu mashabiki kwamba hawajawahi kuachana, kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi sana kupitia mitandao, watu wakisema kwamba Roma na mke wake wameachana, kufikia hatua mpaka wakatengana kabisa, kwamba kila mmoja akawa anaishi kivyake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kitu cha pili ambacho Roma amekiandika ni kwamba hatujaachana wala hatukuwahi kuachana. Cha tatu ni mtoto wa kwanza wa kiume, yes, lakini pia cha nne mtoto wa pili wa kike, na cha tano hatutaachana ngo. Yani design kama ni msisitizo, kwa sababu kuanzia ya kwanza mpaka ya nne ameandika kwa herufi ndogo tu. Lakini ya tano pale akaandika kwa herufi kubwa, hatutaachana ngo. So wana miaka 4 katika ndoa yao mpaka sasa hivi toka walipofunga ndoa miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo congrats sana kwao, na kama ni hawajaachana wala hawakuwahi kuachana basi ni kitu kizuri, lakini tunavyojua kwamba kwenye ndoa ama kwenye mahusiano ugomvi ni kitu cha kawaida. Watu wanaweza kugombana kwa kitu kidogo tu, lakini inategemea sasa mkiamua kukaa chini na kuyamaliza basi maisha yanaweza kaendelea. Lakini kuna wengine ambao design kama wanaona nakaa naongea naye nini, watu tushazinguana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama bado wako pamoja basi ni kitu kizuri sana, kwa sababu tumeshazoea ndoa za mastaa wengi ama mahusiano ya mastaa wengi huwa hayadumu, kwa sababu unakuta labda wote ni mastaa na vitu kama hivyo. Lakini Mama Ivan yeye sio star kivile, lakini Roma ndo star, na hata kama mtu ukiwa una mahusiano na star, kuna changamoto nyingi sana lazima utakuwa unapitia. Kuna changamoto nyingi sana ambazo utakuwa unakumbana nazo. Unajua star bwana, kwa hiyo lazima watu watakuwa Wanampenda, watu wanamkubali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe strong ili uweze kupambana na wale watu ambao wanakuwa wanaingilia ingilia katika mahusiano yenu. Kwa hiyo sisi tunawapa hongera sana kwa kutimiza miaka 4 ya ndoa yenu, Roma pamoja na Nancy, Mama Ivan. Kwa hiyo Mungu awabariki, muendelee kuishi pamoja, muheshimiane na vitu kama hivyo. So hiyo ni story kupitia e-trending. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter, Rick Media TZ, YouTube ni Rick Media kwa mastori mob ambayo tutakuwa tunakuwekea.